Yes, karibuni sana, karibuni sana, tujifunze habari za LiveGood Company ambayo kiutendaji iko Marekani, pale Jupiter Park, Florida, ambapo mnaona address yake ziko hapo. Globally ilianzishwa mwaka 2022 na uongozi wa kampuni ndio kama huu ambao tunauona hapo. Huyo ndio CEO wetu anaitwa Ben Glinsky, I mean Glinsky. Yuko Director of Network Marketing anaitwa Nauda Azan. Yuko Director of Product Education Lisa Goodkin, lakini pia yuko Director of Product Development. Huyu ndo jamani husika na kutengeneza au kubuni hizi bidhaa ambazo tunazitumia LiveGood na kuzifurahia. Ndio bwana Ryan Goodkin. Hawa wandugu bwana, kwa namna ambayo wamepambana kwa ujumla, hii timu ndio inaendesha LiveGood kwa ujumla na wanafanya kazi kubwa sana. So far saizi duniani watu wote tunaijua LiveGood pamoja na ubora wake, lakini kiuhalisia ni kwamba ni vichwa hivi vinne ambavyo vimekomaa kuhakikisha kwamba LiveGood inasimama the way it is today. Na labda tupitie kwa ufupi tu mission zao. Wamesema kabisa wao nia yao kubwa ni kuboresha afya za binadamu, na ndio ilikuwa lengo lao kuu, kuangalia namna gani ambao mwanadamu anaweza akaboresha afya yake bila kutumia gharama kubwa sana. Wao walitaka kurahisisha bei au ile upatikanaji wa bidhaa za afya, mwanadamu aweze kuwa na afya njema lakini bila kutumia gharama kubwa sana. Hiyo ndio ilikuwa mission yao. Kwa hiyo LiveGood yenyewe ikasema itakuwa tofauti na makampuni mengine. Hapa imeandika LiveGood is different. Maana LiveGood provide you opportunity to earn so that you can purchase the product. Kwa hiyo unapata opportunity ya kutengeneza fedha, lakini vile vile ukishatengeneza fedha uweze kununua hizo bidhaa ambazo wao wametarajia au wametegemea ziweze kukupatia wewe hiyo afya iliyo bora. Kwa hiyo sasa huu ni muda wa kufanya mabadiliko, a time to make a change. Na so far kwa sasa hivi ndio kampuni ambayo inatengeneza hizi supplement kwa quality kubwa sana, lakini kwa price ndogo sana ukilinganisha na makampuni mengine ambayo inashindana nayo. Kwa hiyo LiveGood imewekwa kwenye the best, na product zake watu wengi duniani wamekuwa wakizifurahia na kuzi appreciate. Na ina product nyingi sana so far, sasa hivi zinafika hata 20 hivi. By this time wakati wanaandaa hii ilikuwa ni kama product 15 tu hivi, lakini sasa hizi zimeshaongezeka kwa sababu zinazidi kuongezewa kila wakati, kila wakati zinazidi kuongezewa na uzalishaji unaendelea kuongezeka. Na aina ya kwanza ambayo unaweza ukajipatia kipato ni kama hivi ambavyo unaona, bidhaa bei zake ziko chini sana. Wamejaribu kuonyesha mfano kati ya bidhaa ambazo zenye ufanano lakini kutoka kwenye kampuni tofauti tofauti na bei zinazouzwa. Na ukiangalia hapa hii Super Green ni ya LiveGood yenyewe inapatikana kwa dola 18. Alafu hii Organific ambayo pia ni green juice ambayo kiuhalisia hizi supplement zote zinafanya kazi moja tu kwenye mwili wa binadamu, kutoka kwenye hizi kampuni tatu tofauti, lakini ukiangalia price zake ni tofauti. Iko ni dola 18 ya LiveGood, wa katikati Organif ni almost dola 70, na huku ni almost dola 100. Lakini kiuhalisia hapa hawa wote katika hawa watatu, product ambayo ina quality kubwa kabisa na inayokubalika sana ni hii ya LiveGood ambayo ni ya dola 18. Kwa hiyo unajikuta kabisa kwa kutumia product hii ambayo ina price ndogo lakini ina quality kubwa sana, unaweza kawa umeokoa mpaka 74% au mpaka 88% kama ulikuwa ni mtumiaji wa hizi bidhaa za kwanza. Kwa hapo tunafanya retail comparison. Lakini vile vile kama member unalipia gharama ndogo zaidi kuliko wateja wengine. Kwenye hizi bidhaa ambazo zinapatikana LiveGood pamoja ni cheaper kwa watu wote.
Lakini kama utaamua kujiunga na kuwa member, maana yake utapatiwa kwa bei ya chini zaidi kuliko wengine. Kwa pia unajikuta umesave zaidi kuliko ulivyokuwa umesave awali. Kwa not as a member bado utasave, lakini pia ukiwa member unasave zaidi. So from $17 unajikuta umeinunua kama member kwa dola 9 tu, au tuseme ni dola 10. Kwa hiyo hii pia ni faida nyingine ukiwa member wa LiveGood. Na hizi ni nyaraka tu za kuonyesha na kuthibitisha kwamba hizi products zimekuwa tested na zimepata approve kuweza kutumika kwenye maeneo mbalimbali duniani, hasa kwenye matumizi ya binadamu. Zimekuwa well certified. Kwa hiyo hapana shaka uhalali wa supplement hizi. Lakini hapa tunaweza tukaona sababu kwa nini uweze sasa kujiunga LiveGood. Wao wakaamua kuweka sababu kama sita hivi. Kwanza kabisa wanaziamini au wanajiamini kwenye upande wa product zao. Mbili, bei zao ni rafiki sana, ziko chini. Tatu, hakuna hiyo auto shipping. No auto shipping maanake yani haulazimishwi kuchukua bidhaa au kuuza bidhaa. Lakini pia hakuna ile no monthly product to buy, haulazimishwi kununua hizo bidhaa. Yani ni lazima ununue? Hapana, hiyo pia huko hakuna. Lakini pia kuna 90 days money back guarantee. In case umenunua product yako ukaitumia ukakuta na matokeo tofauti au haukuipenda au kwa namna yoyote ile ambayo wewe kwako unaweza ukaona ni kama uchakachuaji, basi una siku zako 90 za kuirudisha, na unairudisha ikiwa na kopo jeupe pe. Wewe tumia, ukimaliza fungasha kopo warudishie, they will refund your money. Lakini vile vile sababu ya sita kwa nini ujiunge, ndio tunasema ndio the first number one business, ni namba moja, ni biashara namba moja duniani kwa sasa hivi, na hii inazidi kuprove the way siku zinavyozidi kwenda kwamba hii ndiyo biashara bora zaidi kuliko ambazo zimeshatangulia huko mbeleni, kwa sababu ya vigezo ambavyo LiveGood wamevizingatia, na kigezo kikubwa ni kuyaangalia maisha ya watu wengi badala ya kuangalia maisha ya watu wachache, au wamelenga kuboresha maisha ya watu wengi kuliko kunufaisha maisha ya watu wachache. Na mfumo mwingine ambao mtu anaweza akanufaika nao sasa kwa kuanzia, wa kwanza kabisa ni affiliate compensation plan. Ukiachana na kuuza bidhaa, namna gani nyingine unaweza ukanufaika? Ni wewe kuwa mwanachama mgavi, ambaye ni hapa sasa kwa sisi tunasema umekuwa member. Kwa ukiwa member unakuwa kwenye ile kundi la affiliate compensation plan, ili eneo linakuwa linakuhusu. Na katika ile eneo kuna aina sita ambazo mtu anaweza akagenerate mapato yake au anaweza akajitengenezea fedha. Ya kwanza kabisa kuna aina inaitwa weekly first start commissions. Hizi zinalipwa kila wiki, na hizi ni zile ambazo mtu amemwalika mtu mwenyewe. Tunasema ni zile kazi ambazo mtu anafanya direct. Kwa mfano ameuza bidhaa au ameshawishi mtu akanunua bidhaa kwa kupitia website yake, amealika mtu. Kwa yale malipo yote analipwa kwa mfumo wa kila wiki. Lakini pia kuna hii matrix commissions. Hizi matrix commission ndio ile ambayo inapigwa kulingana na idadi ya watu ambao wako kwenye ukoo wako. Wale watu wote machangio yao, jinsi ambavyo kila mwezi wanalipia zile monthly fee zinakusanywa zote, utawekewa wewe kama sema kipato chako kwenye kila mwezi. Lakini vile vile kuna hii matching bonuses. Matching bonuses unaipata wapi? Unaipata sasa kwenye idadi ya watu ambao umewaalika wewe mwenyewe, 50% ya mapato yao yote ambao wanayapata kila mwezi yanaingia kwako. Kwa ujumla wao ndio yanaitwa matching bonuses. Kwa kama umeweza kufanikiwa kualika watu wanne watano na wakaendelea kuwepo kwenye system kwa muda mrefu, wakaweza kufikia kiwango let's say cha kupata dola 100 100 kila mmoja, maana yake kwenye kila dola 100 wanaoipata wao, kwako wewe hesabu yake utapewa maana yake dola 50. Lakini sio kwamba watanyang'anywa wao, hapana, wao watapata ile 100 kama ya kwao, lakini kwenye system itachukua dola 50 itakuwekea wewe kama sehemu ya mapato ya uwiano wa mapato ya wale watu ambao uliwaleta wewe.
Kwa hiyo unaweza ukajikuta the more unavyo push au unavyoipush timu yako iweze kuzalisha zaidi, ndio na wewe pia unaweza ukajiongezea mapato zaidi. Retail commissions maanake ni ukiamua kufanya mauzo ya bidhaa. Kila bidhaa utakayofanikiwa kuiuza maanake au kushawishi mteja akanunua, maanake wewe utapata 50% ya gharama ya hiyo product. Influencers bonuses the same hivyo hivyo, ukifanya ushawishi kwa kupitia ile website yako, watu wakipita huko ndani wakanunua zile bidhaa, kuna bonus unapata. Diamond pool bonus, ukifikia level ya diamond hapa unaweza kushare, utapewa asilimia fulani ya mauzo ya jumla ya kampuni nzima na members wako wale wa diamond. Ambao mnakuwa ni member mliofika level ya diamond, mtagawana ile sehemu ya faida ambayo kampuni imepata. Kila mmoja atapata sehemu yake ambao wote mmeshafika level ya diamond. Kwa hapa mzee utakuwa unakula bonus ya bure tu ambayo haijalishi umefanya kazi hujafanya kazi, so long as dunia nzima tumeweza kufanya kazi na Livegood ikapata faida fulani, basi hawa watu ambao kwenye level ya diamond hupata asilimia fulani ya malipo. Na hii ndio mfano halisi wa ile weekly first startup commission, na jinsi ambavyo unaona kwa mfano hiyo level zimewekwa kwenye level 1 2 3 kwenye hii kijani hapa iko 1 mpaka 10, na imeandikwa level au rank. Alafu kuna ya kwanza kabisa hapo ni unranked. Unranked ni kama umejiunga tu na haujakaribisha mtu yeyote, ndio unakuwa kwenye level ya unranked. Imeandikwa 50%. Hiyo 50% ni kitu gani? Hiyo 50% maana yake sasa ni yule mtu ambaye umemwalika, mapato yake unayapata wewe kwa 50% tu. Lakini kama umefikia level ya bronze, bronze maana yake umealika watu kuanzia wawili na kuendelea, maana yake tunaamini unakuwa uko kwenye level 2. Kwa hiyo unaweza kupata 50% ya yule mtu wa level ya kwanza, na yule mtu akimwalika mtu mwingine, yani yule aliyemwalika wewe akaalika mtu mwingine, kama uko level ya bronze, maana yake wewe utapata 10% ya kile ambacho yule mtu aliyealikwa amekilipa. Kwa mfano mtu akiingia anaingia na $50. Kwa hiyo maana yake kama uko bronze utapata $25 ya yule mtu, na yule mtu akialika mtu maana yake wewe utapata pale $5. Kwa kwenye kila mtu atakayemwalika yeye utakuwa unapata dola 5 5. Yeye atakuwa anachukua 25, wewe utakuwa unachukua 5. Yeye 25, wewe 5 5. Kwa so long as ni wa kwako na anafanya kazi, utajikuta unapata dola 5 5 hizo kwenye kila mtu anayemwalika yeye. Lakini kama umeingia level ya silver, maana yake ukoo wako umesogea, tunaamini una uwezo wa kufika mpaka hiyo level ya 4, na yule mtu ulimwalika wewe. Na kama ulimwalika wewe, it means ngazi inaenda hivyo, ulimwalika ukapata wewe dola 50. Yeye akialika mtu, kuna ile dola 10 10 za kila mtu anayemwalika. Na kila mtu ambao wao wale wajukuu wanaalika, wewe utapata dola 5 5. Kwa maana yake utakuwa umeenjoy level ya kwanza kwa dola 50. Yeye akatafuta watu, akitafuta watu una enjoy 10% ya wale watu ambao yeye anawatafuta. Lakini sio hivyo tu, wale watu ambao ulisha enjoy asilimia zao 10 10, wakitafuta watu wakawapata, utakula 5% ya wale wa chini, na wale wa chini wakitafuta watu pia utakula tena 5% nyingine ya hawa watu wa chini. Kwa unajikuta kwenye hii weekly start first commission, kama timu yako inafanya kazi, kama mmeamua kufanya kazi seriously, utajikuta unatengeneza hela ya kutosha tu kwa kuwapush tu na kuwasaidia timu yako akafanya kazi bila kuwa na ubinafsi. Unatengeneza hela tu ya kutosha kabisa bila uchoyo kabisa. Kwa mfumo unaendelea kadri ambavyo unaona inazidi kwenda na ngazi zinazidi kushuka chini. Kwa hiyo the more idadi ya watu wanavyozidi kuongezeka, na ndio kipato kinavyozidi kuwa kikubwa zaidi bila wasiwasi kila mwezi. Maelezo ya chini hapo yanajielezea kwa ufupi. Na hivi ndivyo ambavyo inaelezewa kimchoro. Haya ni maelezo ya kimchoro. Kama hivyo nimesema unranked ni yule mtu ambaye anakuwa bado hajaalika mtu hata mmoja, lakini au amealika mtu mmoja tu, bado anakuwa ni unranked. Kwa huyo mtu mmoja utapata dola 25, that's it. Na wewe unakuwa ndiko bado uko level 1, na mapato ndio kama hayo. Maana unranked unapata 50% ambayo ni dola 25. Lakini vile vile ukiwa direct referral maelezo ni yale yale.
Lakini in case umerefer watu 10, maana yake utapata dola maana yake 250 only as a referral. Lakini sasa kama umealika watu wawili, tunasema unaingia level 2 ambao ndio bronze kama nilivyotoa mfano. Kwa unaweza kuona rank ya kwanza utakula dola yako 50, na yule mtu akialika mtu mwingine that's 5%. You see? Kwa just refer to direct people, you can achieve bronze level. Na hiyo ndio ambavyo inaonekana hapo. Kwa hiyo utaona kabisa hapo mtu kamleta mtu, umefikia level yako hiyo ya bronze, hatua yako ya pili, au wewe umewaleta wote wawili, utajikuta bado umefikia tena bronze, kwa utakuwa dola 25. Lakini wao wakialika watu utapata pia na dola zao 10 10 and so on so on. Kwa hiyo kama ambavyo umeona ngazi hapo A and B. A and B ni level 1 ambao ndo tunawaita wale uzao wako wa kwanza. Na hii X and X tunasema ni ule uzao wa kina A na B, uzao wao ndio kwako ni level 2. Kwa hiyo level 2 ndio hiyo ambayo utapata dola 5 5. Aha, sasa ili uwe silver manake kuna masharti vile vile, kwa maana ya idadi ya watu kuongezeka, na utaratibu ndio kama hivyo. Unaweza kuwa na direct, either uwe na member wawe 20, I mean wanakuwa ni kwa ujumla ni 30. Ukifikisha watu 30 basi no, hapa ni watu 10. Hapa ni watu 10. Katika hao 10 unaweza ukafikia level hiyo au upate jumla ya watu 20 ndani ya kundi lako. Kwa kuna either two ways, wewe mwenyewe ualike watu 10 au ndani ya mfumo wako pale jinsi ambavyo umeisukuma timu yako ikaweza kuingiza watu 20 kwa ujumla, automatic unakuwa silver. Na kisha kuwa silver manake wewe una uwezo wa kunufaika mpaka level ya 4 ya mapato. Na mtiririko wake ni kama unavyoonekana kwenye hii nani ya mwisho, column ya mwisho ambayo imeelezea dola level ya kwanza ni 25, inakuja 5, inakuja 2.5, 2.5. Kwa hiyo ni mtiririko wa mapato. Kwa unaweza ukajikuta katika uzao wa mtu mmoja ambaye umemwalika mpaka hapo unaweza ukawa tayari una dola zaidi ya 35 kwa mtu mmoja tu ambaye wewe umemwalika, and so on and so on. Sasa it depends na wewe umeweza kualika watu wangapi, na hao watu wakaamua kufanya biashara seriously, unajikuta kabisa mapato yanaongezeka zinavyozidi kuongeza watu the more. Na hii ni aina moja tu ya mapato ambayo tunaizungumzia hapa, ukiachana na ile matching bonus ambayo ndio huwa inavunja akili za watu. Matching bonus ndio kila kitu kwenye hii biashara, kwa sababu ina contain mapato mengi sana. Imagine mapato yote ya mtu unapewa 50% yake. It's a lot of money. Na watu wengi ndio maana wamekimbilia kwenye zoezi la kualika watu, kwa sababu kwenye huu mfumo ndio unaweza ukaiona faida na uhuru wa kipato ambao mtu anaweza kaupata kupitia LiveGood pasipo kutoka jasho jingi sana au kuteseka sana kualika watu kila siku. Yes, na hizi ndio ambavyo nilielezea the card ambavyo watu wanazidi kuongezeka, na ndivyo ambavyo mfumo wa mapato na yenyewe pia unazidi kujaa, unazidi kuongezeka. Na hii ndio Diamond Pool kama unavyoweza kuiona hapa. Haya ni maelekezo ya platinum. Kutoka platinum ukishaipata nenda diamond, na diamond ni ndefu kidogo, kutoka 50% mpaka mtu anapata 1%, generation 10. Hapa katikati ni watu wengi sana. Usione huku chini hesabu hizi ni unaona 0.5 kaona ni ndogo, hapana. Hizi hesabu ni za mtu mmoja tu. Lazima ukumbuke hapa amepigiwa mtu mmoja. Imagine mtu mpaka anafika level ya diamond, maana yake huyu mtu ana watu wasiopungua mpaka 100 au 150 alowaalika yeye mwenyewe. Au kama system imemtafutia na imemsaidia, hana watu wasiopungua let's say hata 5,000 au 10,000. Sasa imagine hizi dola tunazoziongelea hapa iwe na idadi hiyo ya watu. Kwa kweli kiuhalisia ni sehemu ambayo mtu anajihakikishia kipato cha kila mwezi cha uhakika kabisa pasipo kupepesa macho. Yes, kama nilivyosema kwenye level diamond unakuta timu yako ina wingi wa watu mpaka 2500 kama hivyo ambavyo unaona. Idadi hiyo ni idadi ya kutosha kabisa, na hii sasa ni ile matrix commission ambayo nilikuwa nimewaambia, idadi ya watu ulionao unalipa ile monthly affiliation fee ambayo kila mwanachama au kila member lazima ailipe. Kwa the more unavyozidi kushuka kwenye eneo la level, level zako zinavyozidi kushuka na idadi ya watu pia inaongezeka. Hii 2 by 2 matrix kwenye hii column ya pili ya kijani inaonyesha unavyoshuka na kiwango cha idadi ya watu unaowapata. Kama ambavyo unaona hapa, hawa ndio watu ambao wanazidi kuongezeka. Kwa mfano ukifika level ya 8 Unajikuta hapo na watu kama 256. Uko level ya 10 una watu 1000. So forth mpaka level ya 13 you see una watu 8000 ambao hawa unawazidisha kwa hizi 0.25, then unakuja kukutana na total kwenye kolamu ya mwisho, kiwango cha fedha ambacho unaweza ukakipata kulingana na idadi ya watu ulionao kwenye level husika. Kwa hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hapa sisi tunachokomaa tu ni kuisaidia system kuweza kujaza yale magepo kwenye nafasi zetu sisi. Ukiacha system ifanye kazi peke yake, well and good, itajaa, lakini kuwa na uhakika inaweza ikachukua muda mrefu sana, kwa sababu malengo ambayo tulionayo ni at least mtu aweze kupata kipato cha kutosha kuweza kukidhi mahitaji yake, na tunaweza kuona kabisa angalau kipato cha kutosha angalau basi ni kuanzia level ya 11 ambayo ni watu 2000 na kama unategemea system peke yake, still maanake utakuwa unaweza ku earn hii 200 peke yake, lakini kama umeisaidia system, believe me, level ya 10 ni mbali sana kupata fedha unazotafuta.
Simu yangu ina ngapi?
You see, kwa hiyo kiutaratibu na hiyo ndio hivyo ambavyo mfumo wa matching matrix commission unafanya kazi, na hiyo
Yaani basi niende nao ofisini kule. Unaishia Mbona hujaniambia kama nikupigie?
matrix commission tutaendelea kujifunza awamu inayofuata, lakini leo acha tuishie pale.
Nikaenda.
Kama mnavyoona mambo yanavutia sana, mambo ni mazuri, basi tutaendelea hapo mbele.
Sasa amekuja.